10 napiga kelele.
Nikuelekeze baba.
Lami, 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 lami.
Ngoja nikuelekeze.
Walikuwa wanasema haiwezekani. Tulijua hata lami itafika hapa.
Ngoja nikuelekeze.
Na inaenda inanyooka. Itanyooka.
Sikia kamanda.
Itafika.
Ni hivi baba. Tangu mwaka 95 hawa walikuwa wameomba. Tulikaa vikao vya Chama cha Mapinduzi kwamba jamani, tuoneje tuwape kipindi kile anavuma kafu NCCR Mageuzi. Wakaambia bwana, hawa watu wafanyie kwanza mazoezi, tuangalie kama wanaweza kuongoza wenyekiti wa serikali za mitaa, vijiji, tuje penye diwani na mbunge. Tukishaona hapa wamekwenda vizuri, hapa nafasi ya urais tutawapa. Sasa mote humo mumevuka. Udiwani mumechapa, watu wamelizika. Wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji mpaka mmewazidi na wa Chama cha Mapinduzi. Kwenye ubunge na kwenyewe mko vizuri. Sasa pamebaki tu pale juu.
Na pale juu Lissu ameshakuja tunamaliza.
Yaani bwana tuna hofu. Zanzibar amekaa kamanda. Tanganyika amekaa kamanda. CCM yuko katikati. Huku kamanda, huku kamanda. Naona uchaguzi wa mwaka huu bwana.
Lakini usihofu. Wote ni Watanzania.
Sasa wasiwasi wetu uko hapa.
Sugwe.
Wasiwasi wetu uko hapa. Sehemu hii moja.
Moja.
Kwamba je, watakapotangazwa yale matokeo na Mheshimiwa Magufuli yeye sio wakina John tukae tuelewane, yeye ni polisi. Sasa tuna wasiwasi watakapotangazwa hapo matokeo pengine panaweza pakatokea tafaruku. Nyinyi mlionaje hili mheshimiwa?
No, kama unavyoliona wewe, umma hakuna duniani, hakuna nguvu ya dola iliyowahi kushinda nguvu ya umma. Kwa hiyo umma ukisema kwamba tunamtaka tuliyemchagua, tunamjua tuliyemchagua, hakuna polisi wala jeshi litakaofanya kazi.
Tumeamua fulani Na Tundu Lissu kwa sheria ajabu.
Yuko vizuri. Yuko vizuri sana.
Lakini mimi mheshimiwa, mimi napenda kuongea ukweli.
Sawa.
Mnayo nafasi sana ya ushindi. Sijui tuangalie matokeo tarehe 20 na ngapi.
Haina shida.